We Wakenya wamechoma tena Saudi Arabia jamani. Eish. Imagine Wakenya wamechoma Msudan ambaye alikuwa anakaa kama Mwarabu pale Saudi Arabia, wakamumaliza kabisa. Wamemchoma juu ya Rosecoco, juu ya Kariva Between. Eish. Wakenya wenye mko Saudi Arabia munachoma, mtafanya wengine wakose kazi juu ya umalaya. Eish.
Kiwakisha sasa kimewaka. Yule jamaa aliyopigwa jana akauawa, unasema ni Mpakistani, Musaudia. Si Musaudia wala si Mpakistani, ni Musudani mweupe. Sasa kimewaka. Saa hizi ni milango
Kila mlango ni ngongongo, lakini Wakenya by the way, si mbona tusikue na ile heshima yani? Munaacha wanaume wenu hapa Kenya, mwacha wanawake wenu hapa Kenya, mwaenda Saudia kupigania wanaume. Aish, Wakenya.
inagongwa ngongongo, makaratasi yako. Wewe ni Kemboi, wewe na huyo tajiri munaenda. Hapo chini kuna mama mwenye alikuwa ameajiri Kemboi, amerambwa yeye na mfanyikazi wake, twende nalo. Jamani, Wakenya mumetudisappoint. Kwani
Guys, acheni niwaambie siri moja yenye hamujuangi. Kama Saudi Arabia kuna Waafrika wanapenda. Hey! You see, from African continent, Asian continent, that is Saudi Arabia. Hakuna watu wenye wanawapenda kama wa Sudan. Kama wa Sudanese. Alafu nyie mwenda kushika Msudanese Saudi Arabia, mumuchomee huko na munajua Sharia law, Islamic law. You guys, do you know what Saudi Arabia labor law says? Wakenya, what is wrong with you? Makemboi mnachoma, mnafanya wengine hata tufungiwe huko jamani.
niwaulize, ni Rosecoco gani hii yenye ililiwa yenye hamungeweza kushika simu kujilipa?
We Matilda wasemaje, ukumbuki ule mwingine mwenye walimung'oanga transformer wakaing'oa kabisa. Awaambiliki hawa makemboi madalala, awaambiliki kabisa.
Jamani, mumefanya ya kufanya. Saa hii mumetuharibia sisi sote. Maana saa hii ukipatikana umeenda kutupa takataka, Wasudani hawataki kujua we ni Kemboi ama uko kwenye contract, unashikwa na unapigwa. Ni wangapi wenye wanajua Vivian hapa?
Vivian twamjua vizuri mwenye alikuwa anaenda kutupa takataka ndio akashikwa akatandikwa.
Alikuwa ameandikwa na Wasudani na ni Kemboi. Kichapo alichokipata ni cha umbwa kutoingia msikitini. Mumetuharibia yawa. Saa hii sote tuko katika hilo dau moja. Saa hii hawataki kujua uko kwa contract.
Imagine hata kama we ni kemboi, hata kama we ni mtu mwenye uko kwa contract ndani. Saa hii tuseme kama we ni mtu mwenye uko kwa contract, uende utupe takataka, upatane na Wasudanese, imagine wanakupea kichapo cha umbwa. They are just revenging vile, na mnajua Saudi wanakuanga pamoja na Sudanese. Juu kazi mingi za huko zenye Wasudanese wameweka kazi mingi sana huko. Sasa nyinyi mwaenda aje huko, mnaanza kuchoma, eish. Mnapigania wanawake, mnapigania wanaume na mumeacha wenu huku Kenya. Mnafika Saudi mnajifanya nyi wote mko single. Mnafanya wenye wako kwa contract waanze kuteseka. Mnafanya hata wenye wanakuja wafungiwe kwa nini?
Wewe ni Kemboi, bora umepatikana barabarani ukirandaranda ama umeenda kutupa takataka, unatengenezwa. Hapa Saudi Arabia Warabu wanasapoti sana wa Sudanese kwa sababu wa Sudani, madaktari wengi hapa ni wa Sudan, mahoteli mengi hapa ni za Masudani. Munaenda kupiga watu wao. Niliwaambia si makemboi wote huwa ni wabaya, makemboi wengine ni wazuri.
Na sio makemboi wote ukemboi kwa sababu ya shida.
Na ni sio, yani makemboi wengine watu ukemboi sababu maybe wamepitia mashida fulani, maybe unarepiwa, unanyimwa chakula, lakini wengine wanakemboi kwa sababu wanataka soft life, wanataka maisha ile yenye watu wanaona wakiishi huko nje, na mujui disadvantages za kukaa huko nje. Ebu waambie, nashindanga kuambia hawa watu wanachoma, wanaona kama ni mchezo.
Kuna wale wenye wanakemboi juu ya shida na kuna wale wenye wamekemboi kwenda kuuza hizo marozikoko zao za kuoza na kwenda kufanya umalaya. Hawa ndo
Hizo maroskoko zao za takataka tu.
wenye wanaharibia hao wengine. Sasa saa hii mumeharibia kila mtu. Ukijijua wewe ni kemboi, usithubutu hata kutoa mguu wako eti unaenda sitiraha ama unaenda kununua kwa jugani. Tuliza kibwenye chako humo humo mwadalala. Kama ni
Lakini by the way, aki guys, tujaribu tu to behave. Saa hii hakuna mambo na istiraha. Na ndio maana lakini Wakenya shida inakuanga nini? Juu hata huyu mwenye anaitwa kiongozi huyu Mkenya wetu, pia yeye niliona anashika Wakenya anawatandika viboko. Ai.
kutwa mkutwa humo humo, maana wameamua kuchoma, wameamua kuchoma. Saa hizi hata hawaangalii huyu ni nani, huyu ni nani, bora umepatikana. Na si wale polisi, saa hizi ni wale wa black ndo wanawakujia my friend. Huo mlango umegongwa na wale polisi wa black. Kwa nini mmefanya hivi dada zangu? Kama
By the way guys, wacheni kucheza na Saudi. Unajua mtu atakudanganya pale, tuseme we ni Kemboi. Mtu atakudanganya tu pale ati twende tumchome, na at the end of the day wewe ndio unaingia kwa shida peke yako, imagine. Eh? Unafungwa milele huko Saudi, ama pia wewe unachomwa alafu unaanza kusema oh, Saudi ni kubaya, sijui Saudi, sijui what, na wewe mwenyewe ndio umeenda kuharibu nchi ya wenyewe. Kumbuka kila nchi iko na sheria. Saudi Arabia sio kama huku Kenya kwenu. Tafadhali tujaribu kubehave.
ulitoka huko nje na unajijua ulienda kwa shida, kafanyeni kazi jamani. Yani mumeliharibia. Yani saa hizi ni wale wa black ndo wanawakujia my friend. Huo mlango umegongwa na wale polisi wa black. Kwa nini mmefanya hivi dada zangu? Kama ulitoka huko nje na unajijua ulienda kwa shida, kafanyeni kazi jamani. Yani mumeliharibia. Yani saa hii hata hatuna, mimi mwenyewe tokea tangu asubuhi sina mahali pa kuweka sura. Jamani, badilikeni, mumezidi. Rozikoko gani hizi zenye zimepita milioni?
By the way guys, I understand Saudi Arabia kuna mapolice. Yani I mean kuna mapolice station. Saudi Arabia kuna, yani kuna watu wenye unaweza consult. Maybe kama mtu umeenda umempea kariva between kako na akakosa kukulipa, kuna watu wenye unaweza enda kuconsult, lakini sio lazima ati uite madalala wengine muanze kuchapa mtu mpaka mumuchome, alafu mnasema vile nyinyi wa Kenya ni wabaya. Ai, what kind of picture are we trying to portray? Hmm? Juzi tu imekuwa kiongozi amechapa wa Kenya. Aya, hiyo ingine imekuwa ule Mkenya mwenye alikuwa ameiba ATM mwenye alinyongwa. Aya, yani amtaki tu, yani kila saa Saudi Arabia wa Kenya, Saudi Arabia wa Kenya. Kwani Saudi. So guys, allow me to read some comments for you tuone Wakenya vile wanasema kuhusu hii video. So video ya kwanza inasema Wakenya warudishwe kwao, mumezidi, kaeni kwenu. Haya, mbona wako na roho mbaya na Wakenya wamewazalia watoto? Ya, wamewazalia watoto lakini mbona nyinyi Wakenya muwachome? Hmm? Huyu anasema a lot of ladies in Saudi kutoka Kenya wana tabia mbovu sana. Hadi huko ushago Najran, juu huko tunatumwa hadi kwa duka. Ukienda Gulf, tafadhali enda ufanye kazi, mambo mingi wachana nayo. But let's be realistic, kuna Wakenya wanachoma as much as I'm a Kenyan. Kuna nugu zilikuja huku zinajifanya buga sana. We kama hautaki kazi, enda home usiharibie wengine. Na wenye tunaendea shule watoto, waambie Kenya pia wa Sudan kitawaramba, acha wainue vichwa vyao tu. Uzuri kwetu driver ndio hutupa takataka. Na mimi mwenye na Ilini eh? Alafu kuna mimi nikipeleka zibala lazima nipatane na hao wazee wa takataka. But also deal with the ones who one involved. Haya, we kumewaka haki wa Sudanese ndio majeshi ya Saudi huko mipakani, si Bahrain, si Yemen, watajipanga makemboi. Haya kabisa, hapo kwa madaktari uko sawa kabisa. Wameua mwingine tena ama ni yule wa zamani? Mwingine. Saudi series never ends. Imagine drama kila siku. Ai, we are tired, man. Watu hawako serious na maisha jamani. Aya, hiyo ya Vivian imefanya nicheke. Mungu yuko inshallah, hatutapatikana na lolote. Haya. Ndio maana nimesikia mlango ikibishwa. Waso Sadaki, Wakenya ni kama tulirogwa. Yeah, so I think guys, that is, hizo ni comments hazikukuwa mingi. So let me know what you think about it. Saudi Arabia imekuwa yenu. Saudi Arabia nawauliza imekuwa yenu ama mlienda huko kufanya kazi? Simrudishe basi nini huku kwenu. Sasa hiyo ni aibu ya aina gani? Ebu saa hizi hey. Nyinyi haki, by the way, mnakosea, alafu mnaibisha hata Wakenya wengine. Unajua hata wenye wako kwa contract, mabosi wao wakiona video kama hizo wanaanza kuwadharau, imagine, wanaanza kuwatesa, wanaanza kuwaona ni kama ni takataka, wanaanza yani to lower their, yani to undermine them, to underestimate them, imagine. So manzi, to try to behave. Mimi sina mengi, na kama nimekosea mahali naomba tu mnisamee. Guys, mimi nimeona kwa Saudi Gazette, but I hope haitaenda far. Wacha tu wamalize before iende far. Juu unaweza shtukia ati Saudi kumefungwa. So let me know what you think about it at the comment section, man.